Ule wakati wa kupata credit yako, wakati wa kutimiza ndoto yako, wakati wa kufikia malengo yako umefika sasa. Je, umekata tamaa kwa sababu hukufaulu mtihani wako? Na je, umehangaika na kurudia mitihani mara kwa mara bila mafanikio? Karibu Ukonga Skillful tukufaulishe na kukurejeshea furaha yako.
Naitwa Mwalimu Zahoro Heri Shekalage na fundisha shule huria ya Ukonga Skillful Open School. Shule yetu kwa kweli haikuwahi kumwangusha mzazi ambaye amepata kutuamini na kumleta mwanaye kwetu kwa ajili ya kumsaidia. Wapo wengi ambao walikuwa wameshakata tamaa, lakini wamekuja kwetu, imekuwa ni sehemu au daraja ambalo limesaidia kuvuka na hata kufikia malengo yao. Matokeo ya mwaka huu pia yamekuwa ni matokeo ya kutumainisha sana, na kila mwaka unapita basi matokeo yanakuwa bora zaidi kuliko miaka iliyopita. Siri ni jinsi walimu wanavyojituma. Kwa kweli katika shule yetu, jambo ambalo linasaidia kwa kiasi kubwa wanafunzi kufanya vizuri ni kujituma kwa walimu. Tumekuwa na mbinu nyingi sana ambazo zinasaidia wanafunzi kufanya vizuri. Tunaanzia kwenye mbinu shirikishi ambayo inahakikisha kwamba mwalimu anapofundisha mwanafunzi anajaribu kumjengea mwanafunzi uwezo wa kuuliza maswali, kujibu maswali, lakini pia na kuweza kufanya kujifunza zaidi ya kile ambacho mwanafunzi amepewa na mwalimu. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa njia ambazo tumekuwa tukisaidia wanafunzi wetu. Lakini vile vile kumekuwa na solving za mara kwa mara, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba wengi wanafunzi ambao wanarudia vidato kwa maana resiters wanakuwa wana vitu vingi wanavifahamu, lakini sasa namna kuvitumia vitu hivyo ili kuweza kujibu mtihani na kufaulu imekuwa ni changamoto. Lakini wanapokuja kwetu tunawapa njia mbalimbali ambazo zinawasaidia wao kujua wapi walipokosea na kufanya marekebisho, na mwisho wa siku wanafanikiwa kama ambavyo imekuwa tukifanya kila mwaka. Kwenye masomo yangu mimi mathalani ambao nafundisha geography, civics ama uraia pamoja na GS kwa maana ya advance, ni masomo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanayohitaji ushiriki wa wanafunzi wa ule wa tunaita ile active participatory, yani kwa maana ya kwamba mwanafunzi ashiriki ipasavyo. Si kwamba mwanafunzi unampatia tu maswali anaenda kuyajibu, hapana. Unahakikisha kwamba mwanafunzi unamuelekeza, anaelewa, ili kwamba hata anapoenda kukutana na maswali mengine ya jamii ile ile yale ambayo umepata kumwelekeza, inakuwa ni rahisi sana kuyangamua na kuyajibu ipasavyo. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tumejipanga kwamba tulichokipata mwaka huu ambacho ni bora kuliko mwaka uliopita, tunahakikisha kinakuwa bora zaidi kwa mwaka unaofuata.